Yabatilike katika jina la Yesu. Batilisha hayo mapatano, batilisha hayo mapatano katika jina la Yesu, batilisha hayo mapatano asubuhi ya leo, batilisha hayo mapatano. Tumevunja maagano yao, sasa na mapatano yao tunayabatilisha, mapatano yao tunayabatilisha, mapatano yao yakabatilike. Batilisha, batilisha mwana wa Mungu, batilisha hayo mapatano, batilisha hayo mapatano, batilisha hayo mapatano katika jina la Yesu Kristo. Batilisha hayo mapatano, mapatano na kuzimu ambayo wamepatana kwa ajili ya kuharibu nguvu ya Mungu, kwa ajili ya kudhoofisha nguvu ya Mungu, kwa ajili ya kukurudisha nyuma, kukuletea magonjwa, kukuletea madhaifu, kukuletea kukata tamaa. Haya mapatano hayana nguvu tena, haya mapatano hayana nguvu tena. Yabatilisha haya mapatano katika jina la Yesu Kristo. Tumia damu ya Yesu, tumia damu ya Yesu, tumia damu ya Yesu. Neno la Mungu linaambia katika Ufunuo 12:11, nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, nao wakamshinda. Tunashinda, tunashinda. Batilisha, batilisha mapatano, batilisha mapatano kwa damu ya mwana-kondoo, batilisha mapatano kwa damu ya mwana-kondoo, batilisha mapatano, mapatano ya aina yoyote ambayo wamepatana na kuzimu, wamepatana na kuzimu kuharibu kazi ya Mungu, wamepatana kuzimu. Biblia imetuambia katika Isaya 28:18 kwamba kuna maagano, kuna maagano walioagana, waliagana na mauti katika jina la Yesu, lakini hayatafanikiwa kama kuna mapatano ya aina yoyote na kuzimu ambayo wamepatana kwa ajili ya kuharibu kusudi la Mungu katika jina la Yesu Kristo. Neno la Mungu linatuambia yatabatilika, yatabatilika katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Neno la Mungu linasema pigo lifurikalo litakapopita ndipo ninyi mtakapokanyagwa. Oh, katika jina la Yesu, hilo pigo hilo, hilo pigo hilo, hilo pigo. Sasa sisi tunaanza kukanyaga, tunaanza kukanyaga, tunaanza kukanyaga, tunawakanyaga wote katika jina la Yesu waliopatana na kuzimu katika jina la Yesu, juu ya mapigo yao, na sisi linapotokea tunawakanyaga wote katika jina la Yesu. Tumepewa mamlaka, tumepewa mamlaka, tumepewa mamlaka. Unayo mamlaka mwana wa Mungu, unayo mamlaka mwana wa Mungu, unayo mamlaka, unayo mamlaka, unayo mamlaka duniani na mbinguni, unayo mamlaka. Unalolifunga duniani mbinguni limefungwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kuzimu ni lazima isikie na ielewe kwamba kuna mtu wa mamlaka, kuna mtu ambaye ni mwana wa Mungu ambaye amepewa uweza, anayo nguvu ya kuharibu, ya kuharibu, ya kuharibu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hakuna mapatano yaliyo kinyume na kusudi la Mungu yatakayofanikiwa. Hakuna mapatano, hakuna mapatano, hakuna mapatano, hakuna mapatano, hakuna mapatano na kuzimu yatakayofanikiwa kwa wana wa Mungu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Endelea kumshukuru Mungu, mwambie Mungu asante kwa sababu mapatano yapo, maagano yamevunjika yote, maagano yamevunjika yote, mapatano yamekwisha kuharibiwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mwadhimishe Mungu kwa kumwambia Mungu asante kwa kila ambacho Mungu amekwisha kutenda katikati yetu na kila ambacho anaendelea kukifanya katikati yetu. Iko nguvu ya Mungu katikati yetu ambayo inainua kila mmoja. Iko nguvu ya Mungu ya kukuinua, kukupeleka kwenye kiwango kingine katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Mitego yote ya yule adui haiwezi kufanikiwa kupitia nguvu ya madhabahu hii katika mji wetu, katika mkoa wetu. Kila mtego umekwisha kuteguliwa na kila mipango imekwisha kuharibiwa. Mwadhimishe Mungu kwa kumrudishia heshima na utukufu katika jina la Yesu, Baba, tunakubariki Mungu, tunakutukuza kwa kila ambacho umekwisha kukifanya, kwa kila ambacho umekwisha kukitenda katikati yetu. Tunaiona nguvu yako katikati yetu, tunaiona nguvu ya mfufuo asubuhi ya leo, tunaiona nguvu yako, tunaona utembeo mpya, tunaona majira mapya, tunaona nyakati mpya, tunaona malango yakifunguliwa kwa kila mmoja wetu. Baba, ubarikiwe, uhimidiwe, maana umefanya mambo makubwa kuliko tuliyoyaomba, kuliko tuliyoyawaza, kwa kadiri ya nguvu tunayoiona ndani yetu. Baba, utukuzwe katika Kristo Yesu Bwana wetu. Shangilie Bwana kwa makofi makubwa, makofi yenye afya. Amen, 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 amen.